Na tukisalia na masuala yanayofungamana na afya ni kwamba mvutano uliokumba sekta ya afya nchini unaendelea kutokota zaidi baada ya wahudumu zaidi wa afya kuanza mgomo leo. Chama cha wahudumu wa maabara kimetangaza kususia kazi kutoka leo baada ya matakwa yao kukosa kuangaziwa. Haya yanajiri huku serikali za kaunti ya Kisumu na Uasin Gishu zikiwaadhibu wauguzi waliokuwa wakishiriki mgomo. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Serikali ya kaunti ya Kisumu imebana mishahara ya wauguzi zaidi ya 400 kwa kushiriki mgomo uliolemaza shughuli katika hospitali za umma katika kaunti hiyo. Katika ilani iliyochapishwa hii leo, afisa mkuu katika wizara ya afya huko Kisumu, Daktari Gregory Ganda, aliwashutumu wauguzi hao kwa kukiuka amri ya gavana iliyowaelekeza wahudumu wa afya kusitisha mgomo wao mwezi Disemba mwaka uliopita ili kushiriki mazungumzo. Wauguzi hao wakipewa muda wa wiki moja kuwasilisha maelezo kuhusu ukiukaji wa amri hiyo au kufutwa kazi. Kaunti ya Uasin Gishu pia imechukua hatua sawia, ikiwafokea wauguzi wa afya waliosusia kazi na kutishia kuwaachisha kazi mbali na adabu ya kutopokea mishahara ya kipindi walichokuwa nje ya kazi.
Those staff that do not want to provide services, we are already taking action and we have said we will stop salary. And if it reaches a time that we need to advertise for those positions, we are going to do that.
Ni matukio yanayoonekana kuzidisha maji unga wakati ambapo juhudi za kutatua mgogoro baina ya vyama vya wauguzi na serikali zinayumbayumba. Mkutano uliotarajiwa kati ya chama cha kitaifa cha wauguzi ukikosa kufanyika, hii ikimaanisha kuwa mgomo wa kitaifa wa wauguzi unaendelea. Haya yanajiri huku wahudumu wa maabara nao wakianza kutekeleza tishio lao la kugoma kuanzia leo. Maafisa hao wanalalamikia uhaba wa vifaa bora vya kujikinga na COVID-19, kutolipwa marupurupu, kucheleweshwa kupandishwa vyeo miongoni mwa maswala mengine.
The Kenya Medical Laboratory officers have been trained and they are the only people with the mandate and skills to identify, to say, to declare that an individual is sick.
It's unfair to leave your officers as a government stuck in one job group for the last 15 years. That's unfortunate.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye barua yake ameelezea kusikitishwa na hatua zinazopigwa katika kutatua mvutano uliopo, hasa wakati huu ambapo shule zote nchini zimefunguliwa. Raila akitaka mkataba wa maelewano uheshimiwe unapotiwa saini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.